Pili, majibu akatoka Jumatatu akaambiwa hana korona.
Ndio. Patia Yesu makofi mazuri. Hebu ongea vizuri. Alienda kupima.
Alienda kupewa Ijumaa, ambapo Jumamosi tuka tarehe
Ndio. Tarehe 3.
Na juzi majibu yakatoka niko sana certificate nayo.
Na certificate unayo?
Kutokana na hali ya nchi ilivyo, wamesema kwamba vile vile yale manani yale zile certificate walizotupa inabidi tukarudie, na maana tunarudia tena kesho kupima kwa awamu ya pili ndio turuhusiwe kuondoka, kama jinsi ulivyoniahidi juzi kwamba wiki hii itaisha, mtaenda safarini kama kawaida.
Ndio. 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 Mnaenda safarini. Patia Yesu makofi. Hebu angalia sasa. Angalia alipopima akakutana akaja maombi. Sasa hivi akapima akaambiwa hana. Maana yake sasa hivi hana corona na vipimo vinaonyesha. Nabii alishaona amepona, vipimo vimeshaonyesha tena amepona. Kwa hiyo hii ni kumtukuza Jehova.
Amen. Amina.
Kama ni mimi ningeshangilia zaidi ya hapo. Unajua nilikuwa naenda Moshi hivi nikakutana na maaskari fulani matrafiki ananiambia, "Ah, fire! Wewe ni fire kweli, wewe ni fire.
Amen.
Nimeona clips yako yaani corona inapona pale kwako. Na sisi tunakuja, wacha maaskari waje hapo. Wacha kuvaa barakoa sana."
Amen. Amen.
Shout hallelujah!
Hallelujah. Yes.
Nikwambia linda sana moyo wako usipokee taarifa mbaya.
Amen.
Lakini ukishalinda moyo wako taarifa nzuri zikaingia unapona.
Amen.
Wewe umejilinda na barakoa sana, moyo unauachia. Utajua saa ngapi iliingia na barakoa una.
Kweli.
Wewe angalia Kenya wamepima wakakuta ikulu ipo. Marekani wagonjwa ikulu ipo. Ikulu. Corona inaingia hadi ikulu. Wewe una kwako kila mtu anakuja. Mwambie yako mweke Mungu ndani. Sasa familia nzima naipaka mafuta Ijumaa na Jumapili, wakwenda shule wanaenda, wakwenda kazini wanaenda.
Amen. Amina. Amen.
Hakuna chochote kitakachozuiliwa mbele yako. Ninatangaza milango imefunguka katika jina la Yesu.
Amina.
Sasa ungeenda kwa mtumishi mwingine na umeshamwambia una corona, angekukimbia. Lakini mimi nimekuwa nikisimama na wewe, na Mungu aendelee kukubariki, akulinde, akupe maisha marefu na akupe milango iliyo wazi, na amani idumu ndani ya nyumba yenu na ndoa yenu, na mafanikio yaje katika jina la Yesu.
Amen baba. Amin baba.
Hofu ya kishetani haitaingia tena ndani yenu kuanzia leo.
Amin.
Ukatembea na upako wa kujiongeza mara saba. Mwambie akupokea upako wa kujiongeza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuanzia sasa ninaamuru kuanzia sasa mwili huu kupata nguvu, nguvu, nguvu. Tayari, tayari, mpe Yesu makofi mazuri. Patia maji hayo yote.